Ulipaswa uyaache hayo. Lakini leo hii kama futari yako ni ya uzushi na hali ya kuwa umefunga, panaogopewa huko mbele baada ya kufungua, yawezekana yakawa masala yako ni yale yale ya dhulma, udanganyifu, utesi, ugombanishi na fitna katika jamii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, endapo waja watafunga ipasavyo kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna funga cha kuwaachia wao, bali kitawaachia funga, itawaachia nini? Ucha Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akazungumza tena kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Ni hiyo hiyo takwa ambayo inapatikana katika athari ya funga. Waqulu qawlan sadida, na mzungumze maneno yaliyokuwa mazuri, maneno ya ukweli, maneno ya kujenga na si vinginevyo. Mkifanya hivyo nini faida yake? Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu anatengeneza mambo yenu yale ambayo mja unahisi kuwa ni mazito, yamekushinda. Ukiwa mcha Mungu ipasavyo, basi hakuna jambo litakalokupa uzito mbele ya Mwenyezi Mungu juu yako. Kila jambo Mwenyezi Mungu atalitengeneza, kwa sababu ameshaahidi kupitia aya hii, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atatengeneza mambo yenu yote, wa yaghfir lakum dhunubakum, na vile vile Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Ndio akasema kwamba waman yutii llaha wa rasulahu, yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, basi mtu huyo atakuwa amefaulu kufaulu kulikokuwa kukubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba amepata hasara, tena hasara kubwa, si hasara ndogo, yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia akaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa nahnu alana fihi, na hali ya kuwa sisi hivi sasa tupo katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, lakini mtu akawa hafungi ipasavyo, aupi heshima mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mpaka mwezi huu kaondoka, basi mtu huyo hali ya kuwa hajasamehewa, basi mtu huyo ataandikiwa kwamba amepata hasara kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba katika kutuhimiza wanadamu wafungaji, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tusikae kae vijiweni. Ndio akasema kwamba man hadhara majlis alilmi, yeyote mwenye kuhudhuria katika majlis, katika kikazi ambacho ndani yake inafundishwa elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu, elimu ya kijamii, elimu ya kimaadili, mtu akahudhuria majlis hiyo fi Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kataba Allahu lahu.